Zaidi ni kuhusiana na mchezo wa hapo jana ambapo wametoka kupoteza mbele ya mtani wao Simba Sports. Amepokeaje matokeo? Niko naye kuzungumza hapa. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Poa.
Neli mzima?
Mzima sana.
Nimekumisi sana.
Kwanza shukrani.
Eh.
Nimekumisi pia na pole kwa matokeo ya jana.
Yes, nimepokea. This is football. Tumepoteza dhidi ya mtani. Yes, hakuna namna yoyote zaidi ya kukubali. Tumefungwa dakika 90, dakika 30. Yes, ndio matokeo.
Pengine nini kilikuwa kikwazo cha Young Africans kutokupata matokeo hapo jana?
Kikwazo binafsi nasema ni ubora aliokuwa nao Simba, ni ukubwa aliokuwa nao Simba, ni uzuri aliokuwa nao Simba. Ana wachezaji quality, ana wachezaji wa kimashindano, ana mashindaji wa kiushindani, ana wachezaji wa kiushindani. Kwa hiyo hizi inawezekana ni sababu miongoni ambazo zimewapa Simba Sports Club alama tatu muhimu kuelekea mchezo wa fainali. Neli TV, tunatofautiana sana kwenye kujua mpira. Kuna mtu anaamini kilichoinyima Yanga kupata ushindi jana ni bahati, na kuna watu wanaamini kilichoipa ushindi jana Simba ni maamuzi ya refari kutoa penalti ya uongo.
Ile penalti ilikuwa ya uongo.
Ila mimi nitakuwa tofauti nao. Mimi ni muumini wa haki na ni muumini wa mpira wa miguu. Penalti ya Simba ilikuwa very clear, na Simba wametufunga kwa sababu Simba wametuzidi mchezo wa jana, na si tu mchezo wa jana, hata mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana Zanzibar, Simba pia walitushinda, Simba pia walituzidi. Kwa hiyo kuna haja kwa mtu mwenye kupenda mpira kuipongeza Simba kwa namna moja ama nyingine, na kuna haja kuwakumbusha watu wakati Yanga inashinda inaifunga Simba mara sita mfululizo, Yanga walikuwa wako bora, Yanga walikuwa wako vizuri kila maeneo, Yanga walikuwa bora kwa kila mchezaji. Leo Simba anashinda si kwa bahati mbaya, wametoka kwenye nyakati ngumu, wamepitia mateso, wameumia. Simba wamejipata, wametengeneza simu yao kwa uchungu, maumivu makali, fedheha, kejeli, manyanyaso kutoka kwetu. Nao Simba wamefanyaje? Wamejipata. Na hofu yangu mimi ni kama Yanga tukiendelea kujiamini kama tunavyojiamini, huenda Simba akapindua meza. Yaani yale mara sita
Kwa maana ni wakati wa Young Africans kuanza kuteseka.
kujitathmini, kwa sababu ili usiteseke na maisha ni lazima ukubaliane na hali yako ambayo Mungu amekujalia. Sidosa hana baskeli, Sidosa hana pikipiki, hana gari. Maana yake ni nini? Huku anaelekea na mapambano ya kuvitafuta hivyo vitu, ni lazima aridhike, ni lazima akubali. Ndio tunakuja huku kwa Yanga. Yanga anapaswa kukubali kwamba nao Simba iko vizuri, nao Simba ana wachezaji bora, ana wachezaji wa kiushindani. Kwa hiyo kama akiendelea kuamini kwamba Simba ametufunga kwa bahati, si ndio? Kama akiendelea kwamba penalty ya jana haikuwa ni ya halali, my friends, Simba tunaenda kumpa ushindi Jumapili.
Tena.
Yes. Timu iliyoimarika inajulikana, timu inayocheza vizuri inajulikana. Leo mimi nitakuwa ni mtu wa ajabu kusema Simba inacheza vibaya. Leo mimi nitakuwa ni mtu wa ajabu nikisema Simba hawana lolote. Tuheshimu kama wao walivyotuheshimu kipindi tunawafunga, na sisi tunapaswa kuheshimu.
Unaamini jana Young Africans waliingia kwa lengo la kupata ushindi tu na si matokeo mengine ya ziada?
Ukimsikiliza msemaji, maneno yake ni dhahiri kwamba sisi Simba hana la kutufanya. Lakini hata ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini Simba ni kama mtalaka, lakini ukiona mtalaka anachukuliwa na mtalaka wake bila kutongozwa, mtalaka huyo alikuwa danga. Simba kakukataa kwa danga. Yaani Simba kama issue ni ya mwanamke ni sawa sawa na mwanamke msomi ambaye alipata bahati ya kukutana na mwanaume afu mwanaume akamsumbua, akamwambia wewe nenda.
Hapo jana.
Anaamini mimi muda wote nitafanyaje, nitakaa sawa. Anaamini mimi muda wote nitaritani. Simba karudi. Sitaki kusema karudi kwa 100%, lakini kuna indicator of champion ameiwasha kwenye mpira wetu.
Kuna indicator ya ushindani ameiwasha. Very serious. Yaani watu waelewe. Mungu hawezi akakuumba duniani kwa ajili ya kuja kuteseka kila siku. Mungu atakupitisha kwenye nyakati ngumu, atakupitisha kwenye nyakati rahisi. Simba kapitia nyakati ngumu ambazo amekutana na Yanga, nyakati zile zile zimefanya ameimarika. Leo Simba ina Vincent Yaura,
Answer.
Anset Yaura, si ndio?
Ndio.
Ina sijui nani Loemba, si ndio?
Ndio.
Simba ina Libasi Gwei. Kamwangalia Libasi jana alivyocheza. Kuna mtu jana kitekniki akamuona Libasi Gay hakucheza lolote, lakini moja ya mchezaji ambaye alikuwa mwiba siku ya jana alikuwa ni Libasi. Neli, utakubaliana na mimi, ushindi mwingi wa Yanga, magoli mingi ya Yanga yanapatikana kwa njia za pembeni. Sisi watu wa mpira tunasema mawings. Lakini Libasi jana amemfanya Shadrack Kiboka kuwa ni mchezaji wa zamani.
Kwa nini wa zamani?
Si unanielewa mchezaji wa zamani? Yaani mchezaji wa zamani pale anapopangwa wewe namba 5, basi anakaa pale pale kwenye namba 5. Wewe namba 3 anakaa pale pale kwenye namba ngapi? Namba 3. Wewe namba 2 anakaa pale pale kwenye namba 2. Hiyo Yanga tulikuwa nayo. Pembeni kule kwa kuna Jafari Mohamed, pembeni huku tulikuwa na Juma Abdul. Hapa kati hapa kuna Kelvin Yondani, hapa kuna mtu mmoja anaitwa wewe sio Yanga, hujui Yanga yangu. Juu hapa chini hapa held midfield kuna mtu mmoja anaitwa Didi.
Mwaka gani huo?
Hiyo miaka juzi tunakukumbusha hujui. Kwa ndivyo alivyomtumia mwalimu wa Simba kwa Libasi. Kamwambia sikiliza, Shadrack Boka ni mchezaji mwenye spidi. Ni mchezaji ambaye anacheza box to box back, si ndio? Anaweza akatoka kwenye box lake akafika kwenye box la adui na akapiga cross na akawa goal. Lakini kwenye mpira mbinu za mwalimu, mimi nilipata bahati ya kucheza kidogo. Mbinu za mwalimu anakuambia full back anapofika kwenye eneo la hatari, yani la mpinzani wake, hawa mawingi wanatakiwa waingie ndani wawe kama as midfield, waongeze namba ya washambuliaji kwenye eneo la opponent wake. Kwa sisi jana tulikosa. Tulifanyaje kwa kitu? Tumekikosa. Na ndio maana ukaona hatujapiga cross nyingi.
Na kona mmepata kama mbili.
Yes, ni kwa sababu Libase amekwenda kuzuia mianya ya hatari za Yanga. Na mimi nikwambie nini, very exclusive. Moja ya kitu ambacho sisi kama wana Yanga ama mimi, maana nikisema sisi naweza nikaika mkanganyiko. Mimi kama mwana Yanga, kitu ambacho nimekishukuru kwa Mungu ni kumuona jana palikuwa na goli zaidi ya 3. Serious.
Kwamba Yanga hawana golikipa.
Sifa ya golikipa ni lazima awe na mabeki waliokuwa bora. Kamwangalie Diarra na ubora wake wote, lakini hakuna mtu ambaye atasahau ubora aliokuwa na Dickson Job.
Unazungumziaje ile moment ambayo alitaka kwenda kufunga yeye mwenyewe? Djigui Diarra. Dakika za mwisho kabisa.
Ile ingemuumiza sana, angefungwa la pili. Ni mchezaji mwandamizi, ni mchezaji mwenye uchungu, mwenye hitaji, mchezaji mwenye hisia kali. Lakini hakupaswa kwenda kule kukaa moja kwa moja. Lakini kwa kuwa goli lilikuwa limeshaingia, sisi watu wa mpira tunajua kuna goli likiingia muda fulani tunasema mechi imekwisha. Mimi niko pale uwanjani baada ya ile penalty, baada ya Diarra kufanya ile drama yake, mimi nilisema mechi imekwisha. Serious.
Na unaamini pia Young Africans hamna kikosi kipana, kwa maana ya jana baada ya mwalimu kufanya hesabu ni kama muda mwingine alishindwa kufanya hesabu kutokana na watu waliokuwa nao benchi.
Neno pana, yani ukithubutu kusema una kikosi kipana, ni lazima uwe wachezaji waliokuwa kwenye standard level hii moja.
Moja.
Neli TV. Hatujai kuzungumza muda mrefu bila wewe, lakini leo nakuongezea kitu kwenye maarifa yako. Yanga ina wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi nyingi, lakini wasiamue mechi kubwa. Yanga ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuua mechi nyingi, lakini isiwe mechi kubwa. Sisi tuna Depu, dirisha dogo. Mimi najua ni mchezaji mzuri, Ni mchezaji mwenye kipaji, lakini ili uwe bora top striker ni lazima uonekane kwenye moment za mechi kubwa. Kapata bahati, amecheza mechi mbili dhidi ya Simba, sikumbuki kama alipiga shuti.
Lakini pengine mechi fitness hakuwa nayo, kwa maana alikuwa ametoka majeruhi na alipata nafasi dhidi ya mechi na timu zingine za kama Mwembe Azam FC alipata nafasi ya kucheza, lakini hakuweza kuweka mpira kimiani.
Sikatai hilo, ametoka kwenye majeraha, anahitaji muda, si ndio? Lakini rudi nyuma, mechi ya kwanza kutoka kwenye majeraha alitoka kwenye kiwango na ametoka kupata consistency ya kufunga mechi za nyuma, lakini linapokuja kwenye mechi kubwa haonekani. Hizi ndio mechi zilizomtambulisha Fiston Kalala Mayele hizi, na hizi ndio mechi zilizomtambulisha George Mpole. Sijui kama unamkumbuka ha?
Namkumbuka.
Umefurahi leo, umefurahi leo kunipata.
Namkumbuka. Dossa, pengine kufungwa jana kuna athiri vipi, kuna waathiri vipi wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki kuelekea mchezo unaofuata Mei 3, 2026 pale Meja Jenerali Isamuhyo? Tuna siku mbili tunavyoongea hivi sasa kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo huo.
Ipo nadharia, kuna mtu anaamini kwamba kombe la jana ni kombe la kawaida. Ukisema kombe la kawaida means kwamba unaichukulia ile mechi pia ni ya kawaida, si ndio?
Hata msemaji wako pia Ali Shabani Kamwe ametoka kusema kwamba ilikuwa mechi ya kirafiki.
Kasema hivyo.
Haujaona au mfuatilii?
Leo sina bando.
Kasema
Moja ya mtu ambaye ninamfuatilia kwa ukaribu ni yeye.
amezungumza kwamba mechi ya jana ilikuwa ya kirafiki na imemsaidia pia kuonyesha kiwango cha Yao Kouassi na kwamba amerejea, amekuwa imara zaidi toka ametoka majeruhi.
Kwanza nimpongeze sana sana, kaona ni namna gani Yao Kouassi amerudi kwenye utimamu wake, lakini Ali sijajua ni kwa nini hakusema kwa nini mwalimu aliamua kumtoa Yao Kouassi kumuingiza Patrick Israel Mwenda.
Patrick.
Uhitaji wa leo unahitaji wachezaji wa kisasa. Yao Kouassi ni fullback ya kisasa, ni mchezaji ambaye anaweza akatoka kwenye box lake akafika kwenye eneo la boksi la mpinzani.
Ndio.
Siri anayo mwalimu, tuache. Lakini sisi Yanga tunajua tabia zetu, au mimi Yanga najua tabia ya Yanga, sababu nikisema sisi sipendi kuwajumlisha na wengine. Mimi Yanga najua tabia zetu. Sisi tulishai kususia mashindano ya mtani jembe, ukumbuki? Tushai kujivunja kwenye mashindano ya mtani jembe, kwa sababu kila tukikutana kwenye yale mashindano mtani anashinda.
Jembe.
Tukasema haiwezekani, tukasema haiwezekani. Kwa hiyo mechi ya jana inabaki kwenye hadhi ya dabi.